Wenye dhambi.
Nikulinganishe na nini upendo wako? Nikisema nikulipe siwezi, gharama yake ni kubwa.
Mimi niliyedharauliwa, ukaniinua Bwana,
Wabariki, karibuni. Tunapenda mpate namba za katibu wetu hapo au viongozi. Katibu ana daftari lake anaandika namba zako za simu na wewe unachukua ya kwake kwa ajili ya mawasiliano, kwamba nipo leo nasafiri naenda wapi, unaweza kumjulisha. Yawe mengi yaongezeke.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Niwasalimu tena katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ni mwema kabisa. Tumeamka salama wazima, jina la Bwana libarikiwe sana. Ni Jumapili njema pia. Kwa wasionifahamu sasa, naomba sasa unifahamu, ninaitwa Mchungaji Israeli Masunga Madereke. Amen. Majina matatu hayo, Israeli Masunga Madereke. Nimetokea Tabora, tumekuja kwenye mkutano mkuu hapo. Tumaliza basi tukaonana na ndugu yangu hapa, ikabidi nije kuwasalimia. Lakini pia pokeeni salamu kutoka Tabora. Mungu awabariki sana. Niko wilaya ya Uyui, ukifika Tabora wilaya ya Uyui, na sehemu moja inaitwa Bukumbi. Mungu awabariki na karibuni sana. Sasa naomba tushirikiane kuangalia neno la Mungu hapa asubuhi ya leo. Ijumaa nilizungumza mambo manne yaletayo ushindi. Si ndio jamani mliokuwepo? Na yakumbuka tulisemaje? Tulisema jambo la kwanza, kuamini na kumtegemea Mungu, si ndio? Yaani uamini tu alafu umtegemee Mungu. Tuliona mambo mengi ambayo Daudi alimwamini Mungu kupita kiasi na ushindi mkubwa ukapatikana kwenye taifa la Israeli, si ndio? Uamini na kumtegemea Mungu, jambo la kwanza tulisema hivyo. Lakini pia jambo la pili tukasema hivi, uwe na ushuhuda wa ushindi, si ndio? Ewe na ushuhuda wa ushindi kwamba huko nyuma Mungu amekushindia nini. Daudi anasema Mungu aliyeniwezesha kupiga dubu na simba, na huyu Mfilisti ataenda. Mshangilie Yesu. Kwa hiyo ni muhimu kabisa uwe na ushuhuda wa ushindi huko nyuma. Lakini pia tukasema jambo jingine kwamba tulisema mambo manne, tulisema hivi, lazima pia uwe na imani, si ndio jamani? Kuamini na imani ni vitu viwili tofauti. Hapa tulivyoketi hivi tumeamini, ila imani hatuna, si ndio jamani? Kwa hiyo uwe na imani. Imani ndiyo inaweza ikaleta ushindi. Unakuwa na imani na Mungu. Na Biblia inasema katika Waebrania 11 ule mstari wa 6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anafanya kazi na watu wenye imani, si ndio? Mtu mwenye imani ni tofauti na aliyeamini. Hapa wote tumeamini, ila kwenye magumu sielewi kama mtu anaweza akasimama, si ndio jamani? Tunaweza kusema tumeamini ila imani hatuna. Kwa hiyo imani ni jambo la jingine kabisa, si ndio jamani? La tatu hilo, si ndio tulisema hivyo? Sasa naomba sasa niangalie kitu hiki leo ambacho ni muhimu sana, Mungu amenipa usiku wa leo, kusudi la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Amen. Kusudi la ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwamba kwa nini lazima ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kusudi la ubatizo wa Roho Mtakatifu, andika vizuri, itakusaidia hata kama sipo utaangalia huko uliko, unajifunza, unafuatilia vizuri, itakufaa sana. Tupate andiko Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Kama imeandika heading vizuri, kusudi la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kusudi la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Andiko Injili ya Luka 3:15 hadi 17. Naomba mtu mmoja asome tuendelee. Muda wetu umekimbia sana.
Naomba mtu mmoja atusomee Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17. Hamna mwenye Biblia, hamna CGM humu. Vijana CGM hampo.
Kitabu cha Luka sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16, Biblia inasema hivi: basi watu walipokuwa wakingoja
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
yatakayotokea, wote wakiwaza waza mioyoni mwao
Ehe. Wote wakiwazawaza mioyoni mwao
habari za Yohana,
habari za Yohana,
kama labda yeye ndiye Kristo.
kama labda yeye ndiye Kristo.
Yohana akajibu
Yohana akajibu akawaambia,
akawaambia wote,
hapo wote walivyokusanyika kama hivi, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi,
kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu za viatu vyake.
ambaye mimi sistahili hata kuilegeza gidamu ya kamba zake. Ndiyo, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Mshangilie Yesu.
Amen.
Sasa tuangalie hapa kusudi la ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa maji peke yake hautoshi, si ndio jamani? Lazima ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Yohana anazungumza kwamba yeye anawabatiza kwa maji tu, lakini yuaja mtu mwenye nguvu ambaye hata yeye mwenyewe ilibidi abatizwe kwanza. Na nyakati hizo mbingu zikafunuka, Roho Mtakatifu akaja kama hua, pa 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 pa, kaanguka mabegani pake, na sauti zikasema, msikizeni, huyo ndiye mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Shangilia Yesu tena. Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa kila muumini ambaye ameokoka, si ndio? Tamani kabisa sasa asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu. Amen. Maana Roho Mtakatifu ndiye msaada pekee na ndiye nguvu inayotuwezesha kutenda kazi ya Mungu. Tunaelewana? Yohana mwenyewe anazungumza hapo. Biblia inasema alizaliwa akiwa amejazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Kwa hiyo Injili ya Yohana ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Jamaa anasema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sauti zinakwenda mpaka mbali kuliko maelezo. Watu wanakuja mchaka mchaka mahala pale, na sisi Bwana tufanye nini? Watoza ushuru. Nanyi watoza ushuru msitoze zaidi ya kiwango kilichopangwa. Mshangilie Yesu tena. Yaani ile nguvu ilikuwa si ya kawaida, watu wanakuja mbio. Jamaa anabatiza pale, wala hana wasiwasi, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo itendayo kazi ndani mwetu. Naelewana jamani? Watu walienda wa kila namna, mapolisi si watu gani? Na sisi mapolisi murizike na mishahara yenu, msitoze zaidi. Yaani vitu vingi watu walienda mchaka mchaka, na sisi bwana mkubwa tufanye nini? Unaona? Hawakumuita bwana mkubwa kwa sababu gani? Walimuita bwana mkubwa kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwemo ndani. Wewe na mimi, nani leo anakuja mbio hivyo kukuinjilia? Bila nguvu ya Roho Mtakatifu utaona watu wanakuja mbio. Si awe polisi kina nani walienda mbio kwa Yohana kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwemo ndani mwake. Kwa tarajia kabisa asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akujilie kwa nguvu wakati nazungumza hapa. Sasa tuangalie kusudi la ubatizo. Alikuwa amekusudia nini? Jambo la kwanza, andika hivi: kuvikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani uvikwe nguvu za Roho Mtakatifu. Naelewana jamani? Jamani, tunaelewana? Yaani kusudi la kwanza lililosababisha ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kwamba uvikwe nguvu za Roho Mtakatifu, muumini au Mkristo au Mpentekoste yeyote yule. Kama hujavikwa nguvu za Roho Mtakatifu, bado kuna vitu ambavyo bado kwako vimepungua.
Halafu jambo la pili lilikuwa ni kumtia nguvu huyu muumini awe mashahidi wa Yesu. Utiwe nguvu uwe mashahidi mzuri wa Yesu kwamba Yesu anaponya. Lakini pamoja na hayo unasema Yesu anaponya, una uthibitisho gani? Maana hata watu wengi wanaweza wakahubiri, lakini wakahubiri kama wanasiasa fulani. Tunahitaji uthibitisho wa nguvu. Ndio maana rafiki yangu Paulo mtume alipofika Korinto alisema alijifanya hajui chochote kile isipokuwa Kristo peke yake, ili injili yake iwe na uthibitisho na nguvu za Roho Mtakatifu, si ndio? Aliazimia kutokujua chochote, elimu yake aliweka pembeni, akamtegemea Mungu Roho Mtakatifu athibitishe kwa nguvu, si ndio? Kwa ishara na maajabu mpaka Roho Mtakatifu awe juu yako. Naelewana jamani? Jambo la tatu, kwa sababu muda wangu nilikuwa na mambo kama matano sita hivi, lakini nitazungumza mambo machache alafu baadaye naombea watu tunahitimisha. Jambo la tatu, andika hivi: ili mashahidi wa Yesu waweze kuvumilia shida na mateso mbalimbali yanaweza kuwapata kutokana na imani yao. Yaani ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha kuvumilia, si ndio? Yeye mtu asiye na Roho Mtakatifu ni rahisi tu kufeli, si ndio? Maana yuko kimwili. Lakini angalia hata shujaa wa Injili Stefano, wanapiga mawe pale, baadaye sasa nakata roho, mbingu zinafunuka, anasema uwasamee watu hao maana hawajui walitendalo. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomwezesha Stefano kushinda. Tunaelewana jamani? Kwa elewa, kuna umuhimu mkubwa mno. Kuna umuhimu mkubwa sana kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiyo nguvu itakao kuwezesha kutenda kazi. Wacha tuangalie jambo jingine pia hapa, afu tuendelee sasa kufundishana. Ili mashahidi wa Yesu waweze kunena kwa muujiza neno la Mungu. Weze kulinena kwa muujiza, utokee muujiza. Nitasimama kuhubiri hapa, lakini bila uthibitisho. Ni sawa na mwanasiasa fulani alikuwa anaongea. Kwa ni muhimu sana pia neno lithibitishwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Muujiza ute. Injili ya miujiza haina ubishi. Kwa hiyo nafikiri akiinuka kiwete hapa kuna kanisa hapa, watakuja. Ndio jamani. Unasomaje habari za kina Petro kwamba walipozinena habari hizi kwa nguvu na miujiza ikatendeka, kiwete akainuka, waliokoka watu elfu ngapi? 3 kwa siku hii. Kwa elewa, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Aliyefanya hayo ni nani? Ni Roho Mtakatifu mwenye uwezo wa kuumba. Hebu soma Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18 kwanza. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18. Kwa miujiza inatendwa na Roho Mtakatifu. Acha hii inayosemwa miujiza hii sijui ya namna gani hii. We tulia, jaa Roho Mtakatifu, utaona mambo yanaenda vizuri, si ndio?
Biblia inasema, Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa 18, Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia.
Biblia inasema hivi. Ndio, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta wahubiri maskini habari njema. Alafu pia amenituma kuwatangazia wafungwa vifungo vyao kufunguliwa, si ndio? Endelea kusoma kidogo.
Na mstari wa 19 inasema, na kuwatangazia mwaka
Na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubalika.
wa Bwana uliokubalika. 20 niendelee.
Ndio.
20 inasema
Ndio, soma vizuri.
akifunga chuo akamrudishia mtu.
Asante. Kuna maneno pale ameyakatakata kwamba amenituma kuwatangazia maskini habari njema, si ndio? Yaani Roho wa Bwana yu juu yangu. Maana yake Roho Mtakatifu akija juu yako unavaa mamlaka ya kimungu. Mshangilie Yesu. Uwezo wa kuwafungua waliofungwa, uwezo wa kuwaponya wagonjwa, viwete wenye shida mbalimbali unakuwa juu yako. Wewe unakuwa na mamlaka ya kimungu kiasi kwamba jambo lolote lile ukitamka, Roho Mtakatifu kama yumo ndani mwako linatendeka. Ongeza makofi tena. Kwa hiyo ni muhimu sana utamani Ubatizo wa Roho Mtakatifu, maana Yesu anazungumza, amenitia mafuta kuwahubiri maskini. Maana yake tunapowahubiri watu neno la Mungu, kuna nguvu fulani na wafuta kutoka dhambini, wanakuja kanisani. Lakini pia bado tunapomaliza kuhubiri, tuna uthibitisho wa nguvu ya Roho Mtakatifu kuwaombea wagonjwa, wanafunguliwa. Mshangilie Yesu tena. Kwa hiyo ni muhimu sana Roho Mtakatifu aje juu yako. Amenitia mafuta. Si mafuta hayo wanayonunua watu mpaka wanachoka maombi, si mafuta ya namna gani hayo? Yaani mtu anaacha kuomba anategemea kwamba kuna mafuta tu fulani atanunua kwa ajili ya tatizo hayo nalo. Hapana, kuna mafuta ya Roho Mtakatifu yanayofungua tatizo la mtu yeyote ile. Kama unaumwa, una jambo lolote lile, kwa lugha nyepesi, Roho Mtakatifu tuliyembeba, aliyetupa mamlaka, tukiweka mikono lazima uwe mzima, si ndio? Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, si kwa madoido, mazingaombwe na mambo mengine pia ambayo sisi hatuyajui, si ndio jamani? Kwa hiyo ubatizo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa Mpentekoste yeyote ile. Tamani kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu aje juu yako, utatembea na mamlaka ya kimungu. Ndio maana rafiki yangu Elia alitembea kwa kiburi kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, si ndio? Wale watu wametumwa kwenda kuuliza shauri kwa ajili ya mfalme ameanguka. Sasa wanakutana na mwanaume njiani, anawaambia mnaenda wapi nyie? Tunaenda, mfalme ametutuma kuuliza kwa Mungu wa Ekron. Jamani, sivyo? Kwani hakuna Mungu katika taifa la Israeli? Nendeni mkamwambie, hakika hatapona, atakufa kwa sababu amemsahau Mungu. Sasa wamerudi haraka haraka mbio, anawauliza mfalme, mbona mmerudi haraka hivyo? Ah, tumekutana na mtu. Sasa huyu mtu ametuuliza mnaenda wapi? Hebu nendeni mkaniletee huyo mtu. Wanakusanya kakikosi, mfalme mzima na kakikosi kaka, anatuma watu 51, wanaenda kumuuliza mwanaume ametulia mahala pale, vipi? Ah, teremka, amepanda kwenye kilima, amepanda mahala pale akijua na uhakika Mungu yumo ndani mwake. Wanauliza, bwana, teremka, mfalme anakuhitaji. Kama jamaa kakijigeuza tu hivi, moto unashuka. Kama mimi ni mtumishi wa Bwana, naomba moto ushuke. Kiki kiki tiki, kikosi chote cha makapteni 50 tiki tiki wakateketea. Kwa hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyokuwemo ndani mwa Elisha. Kwa sababu gani? Mungu ni moto ulao. Kwa hiyo ina maana tukiweka mikono juu ya wagonjwa lazima majini yatoroke. Mshangilie Yesu. Yatasema tunatoka kwa sababu yanasikia moto ndani mwetu. Mungu ni moto ulao. Wakatuma tena kikosi cha pili kwenda kumuuliza mwanaume amekaa pale, hana wasiwasi. Walipofika tena, wewe bwana, teremka, mfalme anakuhitaji. Kama mimi ni mtumishi wa Bwana, naomba moto ushuke. Moto ukashuka tena, wakateketea. Mpaka kikosi cha tatu, ndipo yule bwana anasema, Bwana, naomba ionee thamani roho yangu maishani mwako. Ndio jamaa, Roho Mtakatifu anaambia shuka pamoja nao, si ndio? Tamani sana ujazo wa Roho Mtakatifu, sio madoido madude mengine hayo, hata kusaidia. Mshapata Roho Mtakatifu na kitu cha thamani kabisa ndani mwako. Naelewana jamani? Jamaa mmoja aliomba siku moja hivi, naomba unisaidie nisiishie kuyasoma kwenye Biblia, mikono yangu hii nifufue maiti, nishuhudie kwa macho yangu. Sasa kumbe akawa amesahau, kapita muda mrefu kabisa. Siku moja akakutana na msafara wa watu wanaenda kuzika. Wale watu wako mbioni, msafara wa kwenda malaloni, kasi kabisa. Wafika mahala, Roho Mtakatifu anamwambia kutana na watu wasaidie. Alishasahau, mapigo ya moyo akaenda kwenda kasi, ki, ki, ki. Naanzaje leo hapa? Alishasahau. Yaani Roho Mtakatifu ni mtaalamu, yeye huwa asahau ulichomuomba, si ndio jamani? Sasa mapigo ya moyo yanaenda kasi, halafu anaambiwa kutana na watu wasaidie. Anaanza kutaka kukwepesha, anataka kuogopa. Baada ya jamani, simama, simama, simameni, simameni. Wakashusha maiti jeneza hapo. Halafu unataka kufanya nini? Jamani, huku mapigo ya Bwana ki, ki, ki. Anataka kukimbia. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu amemwambia, alipofika pale, jamani, nataka sasa kuomba. Unaomba nini? Wale jamaa wao sasa tayari ule msafara Umejipanga kabisa kuhakikisha kwamba leo huyu kafiri lazima aende polisi. Wakaanza na kupiga simu, jamani, na mwenda wazimu hapa amesimamisha msafara. Wala fikiri utani. Ah, jamaa, msafara umekubali. La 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 la. Enda malaloni. Wala hakubali, wala enda. Sasa imefika mahala sasa, wakati anaanza kuomba mahala pale, anaombea ile maiti, anaomba kwa jina la Yesu, roho mauti toka, kwa jina la Yesu, roho mauti toka. Hamna kila kwa jina la Yesu. Sasa ikafika ambao wakachukue maji ya nini? Wakachukue mafuta ya nini? Hatukuagizwa hivyo. Yaani Mungu ametuagiza tutaweka mikono juu ya wagonjwa na ile nguvu ya Mungu itashuka, majini utayasikia anasema tunaondoka, tunaondoka. Ongeza makofi tena. Nguvu, Mungu Roho Mtakatifu lazima awemo ndani mwetu. Yeremia 9, Yeremia 20, si 9:20, hebu soma. Kila nikisema sitamtaja, moyoni mwangu nasikia kama moto. Amen.
Nitasoma Yeremia 20:9 inasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa neno lake, basi ndipo moyoni mwangu.
Ehe. Ehe. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa neno lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwemo kama moto uwakao uliofungwa kwenye mifupa. Amen. Asante. Kwa Yeremia kila akihubiri Injili watu hawaokoki. Kila Yeremia akifanya hivi anakumbana na ugumu. Kila analolifanya anakumbana na ugumu, lakini bado Biblia inasema kwamba aliposema hataenda, Mungu Roho Mtakatifu anamwambia endelea, si ndio jamani? Anasikia kama moto moyoni mwake uliofungwa kwenye mifupa unamwambia endelea kuhubiri Injili, endelea kuimba kwaya, endelea kwenda kwenye mkesha, endelea kwenda kwenye maombi. Kwa hali ya kibinadamu unaweza ukachoka, lakini Mungu Roho Mtakatifu anakusukuma endelea, kwa sababu kazi yetu inanijala. Ongeza makofi, si bure tu kwamba tunafanya fanya, kuna malipo ambayo Mungu amekusudia kutulipa yeye mwenyewe. Moyo kijana, kama huna Roho Mtakatifu unaweza ukachemka maombi Ijumaa usije. Mwanakwaya, kama huna Roho Mtakatifu unaweza ukachemka mazoezi humu, ama saa ingine ukakwaza tu na wanakwaya wenzako ukasema tosha, sasa hivi siimbi, lakini Roho Mtakatifu anakuambia endelea, hata kama anakusomea endelea, maana huwaimbii wao, unamwimbia Mungu aliye hai. Mshangilie sana. Kwa lazima uendelee, hata kama unahubiri watu hawaokoki, hayakuhusu. Mungu Roho Mtakatifu anasema endelea kuhubiri. Kwa lazima kuna kuwepo na nguvu inakusukuma kwenda kwenye maombi, kwenda kwenye ibada. Lakini kama ni mwili tu unaweza ukachoka. Unaelewana jamani? Kwa kusudi la kwanza lilikuwa ni hilo kwamba tuvikwe nguvu ya kuendelea, tuvikwe nguvu ya kupambana na mashetani. Ndio maana Yesu amesema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, na hatimaye pia kuwatangazia wafungwa kufunguliwa vifungo vyao. Maana yake wote waliofungwa na majini, wote waliofungwa na mapepo, Roho Mtakatifu akiwa juu yetu lazima wafunguliwe, si ndio? Walio na matumbo tasa lazima wabebe mimba, wapate watoto, si ndio jamani? Roho Mtakatifu ndio kazi yake, anaumba mtoto kwenye tumbo lisilo na mtoto. Mshangilie Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe kwamba kumbe ni muhimu sana Roho Mtakatifu awe juu yako, maana ndiye mtendaji mkuu. Kama angekuwa mwenyekiti na katibu sijui na mtunza hazina, Roho Mtakatifu ni katibu mtendaji mkuu wa serikali ya mbinguni. Ongeza makofi. Kwa lazima sasa huyu ninapohubiri hapa, yeye ndiyo kazi yake kuthibitisha na kuachilia nguvu isiyokuwa ya kawaida kwa yale ninayoyasema, maana sio yangu, yanatoka kwake, kwamba viwete watembee, vipofu waone, viziwi wasikie, wagonjwa wafunguliwe, maradhi mbalimbali, lazima watu wawe salama kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Unaelewana sasa? Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema mno. Kwa lazima utamani kabisa kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni nguvu ya utendaji kazi. Serikali ya Mungu ndio Roho Mtakatifu ndiye muumbaji kila kitu. Sasa mengine utasoma Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Utakuta wanaume walichapa kazi, kiwete akainuka, halafu kanisa likajaa. Matendo ya Mitume 16:25 hadi 26. Hebu tusome hapo. Tusome hapo sasa hiyo Matendo 16:25 hadi 26. Kuvikwa na nguvu za Mungu, kusudi la kwanza ilikuwa ni hilo, uvikwe nguvu za Mungu.
Tunatembea na furaha kwa sababu najua Mungu yuko pamoja na mimi, Mungu yuko pamoja na wewe. Lolote ile akileta shetani, nguvu za Mungu zipo, si ndio? Jamani, si ndio? Watu kwa Songea juzi kulingana na mambo mazito huko, lakini Mungu ni mwema, ametusaidia sana. Hebu soma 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 soma, twende tena Mitume 16 25 26. Hapo usiku wa manane wanaume walifanyaje?
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kusifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Ndio Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu siku ya kweli na kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Sema hili tatizo mbona dogo, hawana wasiwasi kabisa, jamaa wamejaa.
Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo gereza likatikisika, mara hiyo milango ikafunguka. Hebu mshangilie Yesu kama unaelewa vizuri kinachozungumzwa pale. Yaani na milango ya gereza ikafunguka kwa sababu Paulo amechapa viboko si pole pole, matako yamechanika, damu zinatiririka, lakini yeye anasema hili tatizo ni dogo. Asante mchungaji, naomba. Wamemweka ndani Paulo, amekaa gerezani mle, wamehakikisha kwamba hatoki kabisa katika kifungo kile. Saa hiyo Paulo akaona hili jambo ni dogo sana, yaani kwa sababu ya Mungu tuliye naye hapa tunapaswa tuanze kumsifu Mungu tu, wala hakuna wasiwasi kabisa. Walikuja kuchapia maombi kidogo tu, milango ya gereza ikafunguka mbaa. Na leo pia kama kuna vifungo umefungwa, yuko Mungu Roho Mtakatifu yule yule aliyefanya kazi na Paulo. Lazima katika kifungo ulichofungwa ufunguliwe asubuhi ya leo. Mshangilie Yesu tena, kwa sababu Mungu Roho Mtakatifu ni yaani ana nguvu isiyokuwa ya kawaida, si ndio? Yako ushukuriwe Mungu uliyefanya mbingu na nchi, kwa kazi yako njema nimeimaliza. Amen.
Napigia Yesu makofi mengi, makofi mengi, makofi, makofi, makofi. Baada ya jatosha ya shangwe. Hebu kila mmoja asema neno, sema Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa kuwa ni wa muhimu kwangu. Roho Mtakatifu, nakushukuru sana kwa kuwa wewe ni wa muhimu kwangu. Kaa ndani mwangu, unifundishe, uniongoze, unitawale, nijaze hekima na nguvu, unishindie katika mambo yote yatakayosimama mbele yangu. Unibariki Roho Mtakatifu, siku zangu zote nazoishi nienende sawa na mapenzi ya Mungu. Nakushukuru sana. Amen. Pige makofi ukishangilia tena Mungu. Asante sana. Tunamtukuza Mungu, tumefika mwisho, na tumuombe mama mchungaji amshukuru Mungu.
Kunena nasi mfalme wa mbingu na nchi, maneno yako ya uzima, mfalme wa mbingu na nchi. Roho yako Mtakatifu aendelee kunena nasi, endelee kutufundisha na kutukumbusha Kristo pale ambapo tunajisahau, mfalme wa mbingu na nchi. Hata mtumishi wako ambaye amesimama madhabahuni pako umemtumia Bwana, endelea kumtia nguvu na kumwezesha, endelea kumtumia kama jinsi upendavyo wewe Kristo. Ninamwacha mtumishi wako mikononi mwako na watumwa na wajoli wako tunapotoka mahali hapa, mfalme wa pekee. Nauliza ulinzi wako ukae pamoja na watumishi wako, maana wengine watatumia usafiri wa vyombo vya moto na wengine wataenda kwa miguu. Bwana wa mbingu na nchi, uwe pamoja nao, ukawatangulie mfalme wa mbingu na nchi, ukaepushe na ajali za kila namna juu ya maisha yao. Bwana, ukaonekane na kujidhihirisha, na wakabidhi mikononi mwako kupitia jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amina.
Amen. Tupige makofi. Ombe. Wale wageni huku ndani. Tumemaliza ibada yetu ya siku ya leo, hasa saa hizi nyakati za mchana huu wa saa 7. Mungu atubariki sana. Amen.